Lakini kipindi cha nyuma pia tuliona watu walikuwa wameanikana kwenye mitandao, kila mtu akiwa anamzungumza mwenzake kwenye ndoa ya Rushaynah pamoja na Haji Manara. Tuliona lile timbwili lilivyokuwa limeanza mpaka limekuja kukamilika, tuliliona wote. Kitendo ambacho alichokuwa anakifanya Haji Manara, anamposti Rushaynah, anamwandikia maneno mazito, anamwandikia yani anamkejeli kama kamtoa kijijini na nini, lakini kwa upande wa Rushaynah alikuwa anamjibu kwa vituko tu. Anaposti kiimoji anacheka, anaposti kinini anacheka, lakini wakawa wanabishana bishana, wanatupiana maneno. Lakini ukisoma maneno ya Haji Manara yalikuwa kweli akiandika, yani ameyadhamiria kabisa, yani ile kinki kinki lazima amchome mwenzie, umeona?
Kama pasi.
Kama pasi. Na maneno kweli ukiyasoma ya Haji alikuwa anamchoma kama pasi yule dada. Aliandika vitu vingi mpaka alivyompeleka Dubai na nini, vitu vilikuwa passport, yeye ni mshamba, sijui vile na vile. Lakini Rushaynah yeye mwenyewe alikuwa tu ana enjoy na maisha yake, na alikuwa akimjibu Haji, alikuwa anamjibu kwa kumuentertain ili mradi tu apate hasira. Sasa kitu kama hiki ambacho kilichotokea baina ya hawa watu wawili, alafu ni maarufu, alafu tunawaona ni vioo vya jamii, hii inaleta picha gani na taswira gani kwa wale ambao wanaowatazama?